بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalim mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika kitabu Manhaju Salikin wa Tawdihu al-Fiqhi fi ad-Din, leo biidhnillah tabaraka wa taala tutaingia katika nguzo ya mwisho ya Uislamu ambayo ni kitabu Al-Hajj. Kwa maana kwamba katika kitabu hichi ambacho tupo nacho, mwandishi rahimahullahu ta'ala mkikasim kitabu kama ilivyo kwa wengine katika qismain, kuna qismu al-ibadat na qismu al-muamalat. Yani fiqhu al-ibadat au qismu al-ibadat ni kifungu au kipengele cha fiqhi kinachohusu haki ya mja na Mola wake, na qismu almuamalat au fiqhu almuamalat ni qismu au haki zinazofungamana na waja baina yao wao kwa wao. Kwa leo inshallah tutaianza hiyo kitabu alhaji kama ndiyo mwisho wa kumalizia katika qismu al-ibadat biidhnillahi tabaraka wa taala. Ameandika mwandishi rahmatullahi alayhi kitabu al-Hajj kwa ha yenye fatha, japokuwa hapo haikuandikwa, lakini ha inakuwa na fatha, bikhilafi na ismu ash-shahr, sawa, Dhulhijja. Dhulhijja kwa ha yenye kasra, hii ni kitabu al-Hajj kwa ha yenye fatha. Na pia utakuta baadhi ya vitabu imeandikwa kitabu al-manasik. Baada ya kuandika kitabu al-Hajj wanaandika kitabu al-manasik. Al-manasik inakusudiwa ibada ambazo hutekelezwa katika hajj. Na baadhi ya wengine huandika kitabu al-Hajj wal-Umra. Mambo haya mawili huwa yanafuatana, kitabu al-Hajj wal-Umra. Yote hayo yamekuja katika vitabu vya wanawachuoni rahmatullahi alayhim. Na tukisema almanasik jamu ya mansik, almanasik jamu ya mansik au mansak. Mansik sun sin ikiwa na kasra mansik, au sin ikiwa na fatha mansak. Jamu ya almanasik ni mufrad ya manasik ni mansik au mansak, bimaana at-ta'abbud. At-ta'abbud, kuabudu. Kisema msemaji katika lugha, tanassaka bimaana ta'abbada, tanassaka bimaana ta'abbada. Lakini katika lugha ya kisheria neno tanassak likatumika zaidi katika Mutaabadati alhajj, katika ibada za haj ikatumika zaidi, lakini asli ya neno hili ni asili yake ni taabada, na neno lenyewe tanassaka masdari yake ni annasika. Annasika, annasikatu bimaana adhabiha, kichinjwa. Adhabiha, kichinjwa. Na ni kwa sababu ya kupatikana katika haj masala ya almanasik, masala ya uchinjaji. Katika ibadati za haj hupatikana masala ya uchinjaji. Kwa ajili hiyo ikatumika zaidi neno manasik kwa maana alhajj. Hii imetumika baadhi ya vitabu, utakuta imeandikwa hivyo. Na neno alhajj, neno alhajju kwa ha yenye fatha, alhajju ni hija. Lugha ya Kiswahili tunasema ni hija, ambayo ni ibada hii iliyofaradhishwa mwaka wa 9 wa Hijra. Mwaka wa 9 wa Hijra ndio imefaradhishwa kwa umma huu ibada ya haji. Kabla dhalika ipo ibada ya haji, kama qala jalla fi ula wa adhin fi nnasi bil haji yatuka rijala, kama jaat al-aya kwa Ibrahim alayhi salam. Lakini katika ummatu Muhammad fardhiyatu ilikuwa ni mwaka wa 9 wa Hijra, na kabla hapo walikuwa wakihiji ibada zao, lakini rasmi ibada ya haji imefaradhishwa mwaka wa 9, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifanya mwaka wa 10, kama ni baada ya mwaka wa 8 wa Hijra kupatikana fathu Makka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwaka wa 10 ule ndio akahija, ndio kaona mwaka wa kufariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Neno alhajj katika lugha ya Kiarabu bimaana alqasdu. Alhajj bimaana alqasdu katika lugha ya Kiarabu, alhajj bimaana alqasdu. Wa fi shar'i, na katika sheria, alhajj katika lugha au katika sheria bimaana at-ta'abbudu lillah. At-ta'abbudu lillah ni kumwabudu Allah. At-ta'abbudu lillahi azza wa jalla ni kumwabudu Allah azza wa jalla biada'il manasiki, biada'il manasiki, kwa kutekeleza ibada za hija, ala ma jaa fi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, juu ya namna ilivyokuja katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alhajju fi shar'i at-ta'abbudu lillahi azza wa jalla biada'i almanasiki ala ma jaa fi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, jazakumullahu khaira. Hii ndiyo maana ya alhaji katika lugha, katika sheria. Katika sheria hii ndiyo maana ya alhaji. Baadhi ya wanawachuoni wao walisema ukisema alhaji bimaana katika lugha au katika sheria, katika lugha qasd, katika sheria wanasema ni qasdu Makkata, ambayo hii naisema lakini ina kasoro hii taarifa nayosema ili kutoa tambihi, lakini imeitumia baadhi ya wanawachuoni. Qasdu Makkata li'amalin makhsusin fi zamanin makhsusin. Qasdu Makkata li'amalin makhsusin fi zamanin makhsusin, imekuja katika hiyo. Sasa Sheikh Ibn Uthaymeen katika Sharh al-Mumti', yeye katika kuifanyia istidrak maana hiyo, yeye akasema rahmatullahi alayhi, وقال بعض الفقهاء في تعريف قصد مكة لعمل مخصوص, sema la shakka annahu qasir, hakuna shaka hii neno kusema qasdu Makka li'amalin makhsus kuna qasru hapa, kuna mapungufu, sababu ukisema kwamba qasdu Makkata li'amalin makhsus fi zamanin makhsus, kwa ajili ya nini? Nimekusudia kwenda Makka kwa ajili ya matendo maalum, muda maalum. Matendo gani? Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, lazima papatikane neno at-ta'abbud, kwa ajili ya kwenda kufanya ibada, kwa sababu kuna qasdu Makka litijara, qasd Makka kwa ajili ya tijara. Anaweza akasema msemaji, lakini amesema fi zamanin makhsus. Naam, kuna misimu ya biashara fi zamanin makhsus. Yumkin amekwenda Makka katika mawasimul hajj, lakini kwa sababu kuna msimu wa uuzaji wa dhahabu, kwa amekwenda Makka pia kuuza dhahabu au kuuza asali litijara, hakwenda kwa ajili hiyo. Lakini al-aula kusema at-ta'abbudu lillahi azza wa jal biada'i al-manasiki ala ma jaa bihi sunnatu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo ndio maana ya haji katika sheria ya dini hii. Naam. Na ipo taarifu nyingine wametaja wanawachuoni kwa ajili ya faida, huwa qasdu al-mashaa'ir al-muqaddasa liada'i al-manasiki fi makanin wa waqtin makhsusin ta'abbudan lillahi azza wa jalla. Wametaja baadhi ya wanawachuoni, yeye Sheikh Ibn Uthaymeen pia ameitaja katika Majmuu Fatawa Rasail, huwa qasdu al-mashaa'ir al-muqaddasa, huwa qasdu al-mashaa'ir al-muqaddasati liada'i al-manasiki fi makanin wa waqtin makhsusin ta'abbudan lillahi azza wa jalla. Huwa qasdu al-mashaa'ir al-muqaddasa, ni kukusudia katika mashairi yaliyotakaswa na kutukuzwa. Mashair yakusudiwa imma kama ni awqat au kama ni almakan, zile sehemu zilizokuwa ni alama za dini hii, kina Arafa, Muzdalifa, Mina, Makka yenyewe, Madina, sawa, jamarati zile zote ni katika mashair. As-Safa wal Marwa ni mashair katika shaira au shaairu al-Islam. Qasdu al-mashair al-muqaddasa ni kukusudia hizi mashair zilizotukuzwa, liadai al-manasiki, kwa ajili ya kutekeleza ibada za haj, fi makani, katika sehemu, wa wakati, na wakati, makhsusin maalum, ta'abbudan lillahi azza wa jalla, hali ya kumwabudu Allah azza wa jalla. Hii ni maana ya haji. Sasa wanawachuoni katika vitabu vyao, yeye mwandishi wa kitabu chetu amekwenda moja kwa moja kutaja asli ya ibada na shurut za ibada, ambaye ametaja sharti moja yeye katika sharti za ibada ya haji. Lakini vitabu vya fiqh vingi vimeandika juu ya taarifu ya haji, lakini maa dhalik wanaambatanisha na taarifu ya umra, kwa sababu haji na umra ni vitu viwili vinavyofanana, hutofautiana baadhi ya maeneo. Kwa nikihama kutoka katika maana ya alhajj nikienda katika maana ya al-umra. Neno al-umra min i'tamara ya'tamiru umra, lughatan az-ziyara wal-qasd.
Al-umra lughatan az-ziyara wal-qasd, ni kufanya ziara, kutembelea na kukusudia. Hiyo ndio maana ya al-umra, az-ziyara wal-qasd. Amma ta'rifuhu au ta'rifuha haythu ash-shar' ziyaratu al-bayt ala wajhin makhsus, ziyaratu al-bayt ala wajhin makhsus, ni kuifanyia ziara nyumba, yani baitu al-haram, ala wajhin makhsus, kwa namna maalum. Na maana iliyokuwa shamil, maana iliyokuwa shamil moja kwa moja ni ile aliyoitaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah katika Sharh al-Mumti', at-ta'abbudu lillahi bit-tawafi bil-bayt. At-ta'abbudu lillah ni kuabudu kwa ajili ya Allah, bit-tawafi fil bayt, bit-tawafi bil bayt, kufanya tawafu katika Kaaba, wa bis-safa wal marwati, na kufanya tawafu Safa na Marwa, wal halqi, na kunyoa, au taksir au kupunguza, au taksir au kupunguza. Katika umra hayo ndo matendo ambayo yanafanyika kama alivyotaja Sheikh rahimahullah. At-ta'abbudu lillah ni kuabudu kwa ajili ya Allah, bitawafi bilbait, kuifanya tawafu Kaaba. Kifika mu'tamir, anapofika mu'tamir moja kwa moja anafanya tawafu. Ametaja moja kwa moja Sheikh Ibn Uthaymeen matendo ambayo yanafungamana na al-umra. Kwa nini hakutaja matendo katika haji? Kwa sababu amesema biada'il manasik, hakuyataja kwa sababu ni mengi. Katika umra ni machache. Moja kwa moja ameyataja at-tawafu bilbaiti wa bis-safa wal marwa, ni kuzunguka Kaaba na kuizunguka Safa na Marwa, kadhalika wal halqi au at-taqsir, na kwa kunyoa au kupunguza. Itakuwa ibada ya umra imemalizia katika utaratibu huo, ambao katika jambo la Safa wal Marwa huitwa at-tawaf au huitwa as-sa'yu. As-sa'yu kwenda sa'i baina as-Safa wal Marwa. Naam, hii ni kwa upande wa jambo la al-hajj. Qala rahimahullahu ta'ala al-muallif sifatu hajji an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, namna ya haj ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fadhakara hukma al-aslu bimaana al-hukmu. Nakumbuka tulizungumza hapo neno al-asl bimaana al-hukm, kitabu gani? Usulul fiqh. Kwenye kitabu Matnul Waraqat tuliposoma mwanzo kabisa tukaleta taarifu ya al-fiqhi. Neno taarifu ya al-fiqhi, ukiachia taarifu ya aslu katika lugha mayubna alayhi ghairu, tulipotaja neno hukmu bi ahkami at-tafsiliyya, tukasema ahkam jamu ya hukm. Hukmu bimaana al-aslu, ad-dalil, ma thabat, ma sahha, ndo al-asl. Kwa aliposema wal-aslu fihi bimaana al-hukmu fi al-hajj, hukmu yake qawluhu ta'ala walillahi 'ala an-nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Walillahi 'ala an-nas, na ana haki Allah iliyo juu ya watu, hijjul bait, kuikusudia nyumba kwa kutekeleza ibada za haji. Kwa nikisema hijjul bait, neno hijju sawa, neno hijju bimaana ya masdari yake Inabeba shamil adaul manasiki mutaabadat. Hijju albayt ni kukusudia kwa ibada nyumba tukufu, man istataa ilayhi sabila, kwa mwenye kuiweza kuelekea huko njia, yani kuelekea kwenye kuifanyia ziara hiyo albaitu alharam, nyumba tukufu. Hiyo ndo asli yake na hiyo ndiyo hukumu yake juu ya jambo la haji. Wana wachuoni rahmatullahi alaihim wakataja katika hukumu hiyo, wakasema hukumu yake ni wajib kwa mujibu wa aya hiyo, hukumu yake ni wajib katika jambo la haji. Kwa nini? Ni ruknun min arkani alislam wa fardun min furudihi. Shahidi wa kwanza ni hii aya ambayo tumeisoma sisi ya Alu Imran, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, thumma qala jalla wa ala fi akhir al-aya wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Wa man kafara, na atakayepinga na kukataa haki hiyo ya Allah, huyo kafar, amepinga kwa maana kwamba amekufuru. Fa inna Allaha, hakika Allah, ghaniyun, ni mkwasi mwenye kujitosheleza, anil alamin, kutokana na walimwengu. Na katika sunna jaa alhadithi inda al-imam al-Bukhari wa Muslim, hadithi Ibn Umar radiyallahu anhuma ma'ruf, bunya al-islam ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa iqami as-salati wa ita'i az-zakah wa hajji al-baiti wa sawmi Ramadan. Na ijmaa ya wanawachuoni rahmatullahi alaihim imekuja juu ya jambo la haji kwamba ni wajib. Na tulizungumza nyuma huko katika fiqh, usulul fiqh, na tutazungumza tena. Inapokuja aya, ishakuja hadithi, kuna haja gani ya ijmaa kuitaja? Sema kuna haja lazima kutaja ijmaa kama ni jambo limekubaliana, kwa sababu yawezekana imekuja katika aya, imekuja katika hadithi, lakini isiwe fardhi kwa ijmaa, hata kama ni fi'lul amri imekuja. Sababu sio kwamba kila amri inafirisha ujub, pamoja na kwamba al-aslu ndiyo wujub. Kimda mwingine kuna al-istithna, kuna qarin, kuna qaid. Kwa hiyo lazima tutaje ijmaa ya wanawachuoni katika hilo, kuonesha kwamba juu ya hilo wamekubaliana wote wanawachuoni. Anataja al-Imam Abu Bakr ibn al-Mundhir rahimahullah katika al-Ijma', qala rahimahullah ta'ala, wa ajma'u, na wamekubaliana, ittafaqu, maana aimma ala anna, ya kwamba ala al-mar'i fi umri, juu ya mtu katika umri wake, hajjatan wahida, kuhiji mara moja, yaitwa hijjatul Islam, hija ya Uislam, illa an yandhira nadhara, isipokuwa atakaponadhiria kwamba kesha hiji akanadhiria tahiji tena, na kwa ni wajibu juu yake, fayajibu alayhi alwafa'u bihi, itawajibika kuitekeleza. Mahallu shahid, ajma'u, wamekubaliana Waislamu au maaimma. Kadhalika al-Imam Ibn Hazm rahimahullah katika maratibul ijma' faqala rahimahullah, ittafaqu anna al-hurra al-muslim al-aqil al-baligh as-sahih al-jism wal-yadayn wal-basar wal-rijlayn alladhi yajidu zadan wa rahilatan wa shay'an yatakhallafu li ahlihi muddata mudiyyi وليس في طريقه بحر ولا خوف ولا منعه أبواه أو أحدهما فإن الحج عليه فرض. Haji kwake yeye mtu huyo ni faradhi. Wamewafikiana wanawachuoni ya kwamba mtu huru aliye Muislamu mwenye akili aliye baligh aliye sahihi Kwenye kiwiliwili chake na mikono yake miwili na macho yake na miguu yake, ambaye amepata zad, kwa maana amepata ziada masurufu, kwa maana kile kitakachompeleka na kipando na kitu ambacho ataacha kwa familia kipindi ambacho yupo katika manasik na katika njia yake hakuna bahari iliyomzuia kufika, wala hakuna hofu, wala hakujazuiliwa na wazazi wake wawili wala mmoja wao. Kwa maana kwamba ikiwa atatokezea wazazi wake wawili wana shida na wakamzuilia, hawezi kuondoka, kama tulivyotaja juzi katika khutba Ijumaa iliyopita juu ya yule aliyekuja mujahidan fi sabilillah, akaulizwa Mtume sallam, ahayyu waliduk, je, wapo hai wazazi wako wawili? Akajibu naam. Akamwambia fajahid, basi hao kafanye jihadi kwa wao. Fa innal hajja alayhi fardun, basi haji mtu huyo kwake yeye ni lazima. Hayo ameyataja wanawachuoni rahmatullahi alayhim juu ya jambo la haji ni lazima katika hilo. Ni ipi hukumu atakayepinga? Fahuwa kafir. Man jahada wujuba alhajj fahuwa kafir, atakayepinga wajibu wa haji basi huyo ni kafir, kinyume na yule ambaye hakwenda. Al-Imam Al-Humaidi rahimahullah ametaja katika Usulu Sunna juu ya lipi anakufurishwa Muislam na lipi hakufurishwi Muislam katika arkanu al-Islam. Alipotaja jambo la haji akasema hii si kwa fauria, japokuwa kuna khilafu baina ahli al-ilm, lakini yule ambaye hakwenda hakufurishwi hata kama uwezo anao, kinyume na yule ambaye haswali na kufurishwa. Lakini asiyekwenda haji hakufurishwi. Tunamzungumzia hapa aliyekataa wajibu wa haji, kisema si lazima, fahuwa kafir. Qala Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake alichokita Al-Jawabu as-Sahih liman baddala din al-Masih, anasema rahimahullahu ta'ala, fa kullu man lam yara al-hajj al-bayt wajiba, fa kullu, yoyote kila, man lam yara al-hajj al-bayt, ambaye hakuona yeye kuhiji katika nyumba tukufu, wajiba, ni wajibu alayhi, juu yake, ma'a al-istitaa, pamoja na uwezo, fahuwa kafirun biittifaqi almuslimin, huyo ni kafir kwa makubaliano ya Waislamu, kama dalla alayhi alquran, kama ilivyojulisha jambo hilo Quran, kama ilivyojulisha jambo hilo Quran. Akasema katika kitabu hicho hicho katika kurasa 126 lile la mwanzo 125, kwenye 126 akasema tena, waqad ittafaqa almuslimun, na mekubaliana Waislamu, ala anna man jahada wujuba mabani alislami alkhams, yoyote atakayepinga wajibu wa yale yaliyojenga Uislamu matano, bunia alislam, mabani alislam, ash-shahadatayn was-salawati al-khamsi waz-zakati was-siyami, الشهادتين والصلوات الخمس والزكاة والصيام شهر رمضان وحج البيت فإنه كافر, huyo ni kafiri. Hayo miyasema wanawachuoni rahmatullahi alayhi. Tuko pamoja? Hukumu ya ngapi tumetaja au masala ya ngapi tumetaja juu ya tulilozungumza hivi punde, alfauria au tarakhi fi alhajj? Je, ni ipi hukumu ya haji, kufanya haraka au kuchelewesha? Je, lafaa kuchelewesha au kufanya haraka? Khilafu baina ahli ilmi. Sisi tunasoma hapa umuman, tunasoma hapa umuman. Tunafahamu kwamba haji ni wajibu, Na asli ya wajib inakuwa alfawriya. Asli ya wajib ni alfawriya, hilo lifahamike na kueleweka. Siku zote jambo la wajib kutekeleza kwake asli yake ni alfawriya inda tahaqquqi shurutihi, pale ambapo zitathibiti sharti zake. Mathalan fawriyatu wujubi au fawriyatu adai salawati alkhams, kufanyia haraka kutekeleza sala tano. Tukisikia adhana tu basi na zimethibiti shurut kwa yule ambaye amesikia adhana, fa alayhi an yubadira ila as-salah. Kadhalika as-sawm, napoona mwezi tu mwandamo huwezi kusema nitaanza kufunga kesho kutwa, lazima uanze kufunga. Kadhalika zaka, inapothibiti kwamba huyu atoe zaka alfauria, atoe zaka kwa kuwa akizuia manaa huquqa alibad. Kadhalika ibadatul hajj ala aqwali ahli alilm, lakini asahuha ni kwamba alhajj wajib ala alfawr inda tahaqquq shurutihi. Je, yule ambaye amepata uwezo na hakwenda akachelewa, ya atham. Wamesema baadhi ya wanawachuoni ambao ndio kauli tunakwenda nayo sasa hivi hapa, anapata madhambi, anapata madhambi. Hiyo ndio kauli ya wengi ya wanawachuoni. Wapo wanaosema kwamba hapati madhambi, sawa, lakini akifa atatamani jamaa zake wamuendee duniani. Sasa yote ya nini hayo mpaka utamani ukifika akhera? Pale ambapo Allah Azza wa Jalla amekupa uwezo basi nenda, wala isikupitikie kwamba umri bado mdogo. Baadhi juhal minan nas yataakharuna ibadata alhajj bisababi umrihim, sema mie bado. Kuna mmoja ananiambia yeye kaletewa nafasi, bado kutoa nafasi, akasema mpeni mzee, kuna mzee fulani, mpeni mzee. Sasa mimi mtu mzee, kijana bado umri, basi akapewa yule mzee. Sasa hili jambo la kumwasi Allah